Nakwambieni kabisa sina mpango wa kurudi kijijini kwetu nikacheza na wajukuu, bado kidogo nipo kuwa mkoa na upenda. Kwa hiyo kati yenu atakayeingia kwenye timing yenu, na yasema haya, kila mtu aende akajitathmini huko mlipo. Lazima muwe na uwezo wa kujibu hilo swali. Kama hamwezi, hamtakiwi kuwemo humu ndani. Huu ushirika ni wa nini? Ni wa nani? Sasa tujiulize, kwa nini hatuendelei? Kwa nini mkonge hauendelei kwenye sekta? Kwa sababu hapo hapo kwenye sekta, hapo hapo kwenye vyama vya ushirika, kila siku nyinyi ni migogoro. Kila siku ya Mungu ni migogoro. Na alafu mnajifanya kimya kwa sababu nawajua. Kila siku ni migogoro. Mweru ya siku kafanya hivi, Magoma Kulasa hawamtaki mwenyekiti, Magunga hawataki hivi, Hale sijui mashine hazifanyi kazi.
Tokea Hale AMCOS. Changamoto ni uchakavu wa mashine, mitambo, yani mitambo ya uchakataji mibovu, haiwezi kukaa mwezi mzima bila kuharibika, siku 4, wiki ikiharibika nini. Hiyo ndio changamoto kubwa ya Hale. Changamoto ya pili ni upatikanaji wa mikopo ya upandaji na usafishaji. Hapo wanaongea tu hawa wanaongea tu bla bla, lakini upatikanaji wake ni mgumu kidogo. Ndio changamoto hizo. Mashamba mapori, mashamba hayapandwi, wanavuna tu.
Wana changamoto nyingi. Kwa mfano, wanachama walio wengi wanalima kwa kutumia jembe la mkono, na ndio pale tunaposema serikali ijaribu kuwaona hawa wakulima hata kwa kuwakopesha, unaona, kwa kuwakopesha pembejeo, kuwakopesha pesa kwa ajili ya kuweza kusafishia mashamba. Nataka nitoe mfano mdogo tu. Kule ambako tunaishi wilaya ya Mkinga kuna wakulima wengi sana wa korosho, lakini wengi wameshakuwa watu wazima, kupalilia mashamba wanashindwa. Lakini kama kungekuwa kuna njia ambayo ya kuweza kuwasaidia wale wakapewa mitaji wakapalilia mashamba yao, mwisho wa siku wakaja wakarejesha ile mikopo na mashamba yakawa safi, mazao yale wakiyavuna watayaleta kwenye vyama vya ushirika, na ndio itakuwa njia ya kulipa ile mikopo ambayo amekopeshwa.
Tuweza kutoa matrekta na mpaka sasa ndio yamesapoti, yameweza kufanya vile sura unavyoiona ya mkonge ilivyo. Kwa AMCOS zote tano, sisi kama NMB tumekuwa wa kwanza kwenda kule kuwakopesha, lakini pia hata wakulima wake tumekuwa tukiwakopesha mikopo ya pembejeo na mikopo mingine kwa ajili ya kuhakikisha kwamba shughuli ya uzalishaji inaenda. Takriban ukiachana na AMCOS hizo tano, tuna takriban ya wakulima wasiopungua 2000 tayari tumeshawafikia kuweza kuwakopesha.
Changamoto kubwa, changamoto ya kutokutunza rekodi, kupitisha hela kwenye vyanzo vyetu vya benki, lakini pia dhamana. Hizo ni changamoto kubwa ambazo wanakumbana nazo, lakini sisi CRDB tumeendelea kuwaelimisha kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ili waweze kuwa competent, lakini pia kuwa na vile vigezo maalum katika utoaji wa mkopo.
Tumesikiliza kwa makini maelekezo ya mkuu wa mkoa wa Tanga, tutayafanyia kazi na tulishaanza kama benki ya ushirika Kilimanjaro kuhakikisha kwamba wanaushirika wote tunaungana kwa pamoja na kuimarisha benki yao ya ushirika KCBL au NCBT, benki ijayo Benki ya Taifa ya Ushirika.